Wanawake kutoka kaunti ya Baringo walijiunga na wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, mada kuu ikiwa kuwekeza kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo. Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya maeneo ambayo yameathirika pakubwa na changamoto za kiusalama, wanawake wakiathirika zaidi, haswa mchango wao katika maendeleo. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Kaunti ya Baringo ni mojawapo wa maeneo ambayo yameathirika pakubwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu sasa kufuatia visa vya wizi wa mifugo na mauaji ya watu. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, kina mama kutoka eneo hili wameeleza changamoto wanazokumbana nazo.
Ukiona kama sisi wamama juu ya security, hawa watu wametusumbua sisi wamama, hata hatuna amani. Ikifika jioni hatukuli, ikifika asubuhi hakuna ile ng'ombe yetu tulikuwa nayo.
We witness a lot of insecurity cases and bandit attacks. And as we all know, women and children suffer the most, especially during these times.
Mara nyingi wanawake wakibaki wajane bila wasaidizi baada ya waume zao na watoto wao kuaga katika mapigano.
Ikifika tu saa 1 ndio hiyo risasi, tunalala chini ya kitanda ama sisi wote tunalala chini na watoto bila kukula na bila hata, kuna wengine wetu hawana hata wazee wao wameuawa na hao wajambazi.
Kulingana nao, utovu wa usalama katika eneo hili kame ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili kina mama katika kuzalisha chakula kwa jamii zao.
Mtu unakaa siku 2 siku 3 bila kuona mzee na hujui mahali alienda. Sasa kama sisi wamama saa zingine tunahangaika kwa chakula kwa sababu hata hatuna nafasi ya kwenda kutafutia ile watoto chakula.
When they are not at peace or when they have been displaced, especially due to insecurity, there is a lot of food insecurity because women are not able to be productive, their lands are left unattended.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yamehusika pakubwa pia katika kuhakikisha kuwa wanawake wanachukua nafasi yao katika kukuza uchumi wa eneo hili.
Wakati CDCFA walikuja hapa, walikuja kufundisha sisi juu ya kulima hiyo mboga sasa kitchen garden. Sasa saa hii tunalima hiyo mboga, tunatoa, tunauza. Saa hii si mbaya sana kwa ajili mimi niko na kitu yangu na mzee ako na yake.
Today, as we celebrate International Women Day, we are empowering our women to be waweze kujitegemea kimapato, kwa sababu unajua wamama ndio wako na ni wale tegemeo kwa jamii. Ukielimisha mama, umekuwa umeelimisha jamii.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na huku ulimwengu ukisherehekea siku ya wanawake duniani, tunaangazia mmoja wa wanawake waliotoa mchango mkubwa katika jamii.